Mwanamme karudi kwake baada ya salata al-isha, anamuuliza mke wake, watoto wamesali? Mke akajibu, hawakusali na wamelala kwa sababu ya njaa. Baba mtu akasema, waamshe wasali. Mama mtu akajibu, watoto wakiamka watalia kwa njaa na sisi hatuna chakula. Mwanamme akasema, Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Qur'an, na waamrishe watu wako kusali na uvumilie juu yake. Hatukuombi riziki, sisi tunakuruzuku, na mwisho mwema ni kwa ucha Mungu. Kawaamsha, wakatawadha na wakasali. Walipomaliza kusali, mlango ukagongwa. Baba mtu akafungua mlango, akamwona jirani kamletea sahani ya chakula. Subhanallah. Jirani akasema, alikuja mgeni kwangu nikamwandalia chakula, lakini alikataa kula, akaondoka. Nikaamua kumpelekea jirani yoyote nitakapoona wepesi. Nikahisi kama nimeongozwa kuleta kwako chakula. Subhanallah. Baba akanyanyua mikono yake na kusema, Mola wangu, nifanye niwe miongoni mwa wanaosimamisha sala na pia katika kizazi changu. Mola wetu, nikubalie dua yangu.